Tarehe 11 mwezi huu wa pili mwaka 2018, Kanisa Katoliki Duniani linaadhimisha siku ya wagonjwa duniani. Ni siku maalum ambayo imetengwa na kanisa kwa ajili ya waumini wote wa Katoliki na wenye mapenzi mema kuonyesha upendo na muungano wao na wagonjwa. Ujumbe wa mwaka huu ambao umetolewa na Baba Mtakatifu umechukuliwa kutoka kwenye maneno ya kutoka kwenye Biblia pale msalabani, pale Yesu alipokuwa na mama yake na Yohani, akasema, "Mama, tazama mwanao, na mwana, tazama mama yako." Huo ndio ujumbe wa mwaka huu. Mama, tazama mwanao, na mwana, tazama mama yako. Na wakasema tangu wakati huo Yohane akamchukua Mama Maria wakaenda kukaa naye nyumbani kwao. Na mbele zaidi tunaendelea kuona kwamba Mama Maria aliendelea kuwatumikia mitume katika Matendo ya Mitume, na akaendeleza utume huo, kazi hiyo ya kuwahudumia wale mitume. Katika siku hii ya wagonjwa duniani, ujumbe wa Baba Mtakatifu unatutaka sisi tuweze kuwa shime kwa ajili ya wagonjwa wetu. Wako wagonjwa walio majumbani, tuweze wale zile familia ambazo zinahudumia wagonjwa, Baba Mtakatifu anapenda kuzishukuru kwa jinsi wanavyojitoa kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wao. Wako wagonjwa ambao wako hospitalini, ambako wahudumu wetu wa afya kwa kada mbalimbali wanajitoa kupigania uhai wa wale wanaoteseka. Tunamwona Yesu pale msalabani, saa ya mwisho akiwa na uchungu mkubwa, akiwa anawakumbuka katika hali yake ya umivu mkubwa, anaendelea kuwa shime kwa kanisa na kuliweka chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria, na kutualika sisi tuweze kuwa na wagonjwa. Tunaona Mama Maria akiwa na mtoto wake katika mateso, tunamwona Yohane akiwa na Yesu katika mateso, na sisi tunaalikwa wote waumini tuweze kuwa pamoja na wale wanaoteseka. Katika siku hii ya wagonjwa duniani, Kanisa la Tanzania, Kanisa Katoliki Tanzania linaadhimisha siku hiyo katika Jimbo Katoliki la Singida kwa Askofu Mapunda. Siku hiyo kutakuwa na ibada ya misa katika kanisa la Puma, katika hospitali ya Puma, ambapo kutakuwa na ibada ya misa, lakini pia kutakuwa na kazi au shughuli ya kwenda kuwaona wagonjwa na kuwafariji wagonjwa wetu. Vivyo hivyo katika parokia mbalimbali za jimbo la Singida, mapadri wataadhimisha misa maalum kwa ajili ya kuombea wagonjwa. Katika maandalizi ya siku hii, waumini wote katika jimbo la Singida, katika ngazi za parokia ya jimbo, parokia na jumuiya, wamealikwa kufanya matendo ya huruma kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa na wahitaji. Kanisa la Tanzania nalo, Kanisa Katoliki Tanzania, katika kuadhimisha siku hii ambayo ni maalum kwa ajili ya wagonjwa, tunaalikwa tuweze kubeba hili jukumu ambalo Yesu ametuachia na ambalo tumekuwa mfano na Mama Maria amekuwa mfano na Yohani wa kuwa na mwanaye alikuwa anateseka, na sisi tuweze kuwa na wale ndugu zetu wanaoteseka kwa kufanya kitu. Kwanza kwa kuwaombea hao wagonjwa wetu, lakini pia wagonjwa hao wanahitaji huduma mbalimbali, wanahitaji matibabu, wanahitaji watu wa kuwafariji, wanahitaji pia dawa. Kuna wanaohitaji damu na mahitaji mengine. Kwa hiyo tunaomba katika kuadhimisha siku hii ya wagonjwa duniani tuweze kusali, lakini tuweze kufanya matendo ya huruma. Unaweza kujitolea damu kwa ajili ya wagonjwa, unaweza kutoa chakula kwa ajili ya wagonjwa, unaweza kutoa nguo kwa ajili ya wagonjwa, unaweza kutoa fedha zikasaidia wagonjwa wetu walio majumbani au walio mahospitalini. Ziko familia katika jamii na katika jumuiya zetu ambazo zimekuwa zinapambana zenyewe kuwahudumia wagonjwa wao, hasa wale wagonjwa wa muda mrefu. Sisi kama kwenye jumuiya zetu ndogo ndogo tuweze kuwa na zile familia na kuona wanahitaji nini ili tuweze kuwasaidia. Nakumbuka Mwisho wa mwaka huu tulikuwa na maofisa wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi kushirikishana ripoti ile ya utafiti wa matokeo ya kuhusu ripoti ya hali ya ukimwi nchini. Moja ya ripoti iliyoko na ambayo maofisa wa TRA wa TACAIDS waliomba tu kanisa lisaidie ni kwamba imeonekana watoto wenye umri wa chini ya miaka 14 wanaoishi na virusi vya ukimwi kiwango chao cha kuzingatia dawa kiko chini sana, na dawa zile wanazozitumia zimeshindwa kuhakikisha kwamba kiwango cha virusi kwenye mwili wao kinapungua. Inaonekana kwamba kiwango cha viral suppression au virusi kupungua ni 11% tu, wakati kwa watu wazima ni 57% na kuendelea. Kwa watoto ambao wana virusi vya ukimwi ambao dawa zile hazionekani kuwasaidia sana, hali hii inatokana na kwamba uzingatiaji hafifu wa dawa, lakini pia inaonekana pia wanakosa nauli ya kwenda kwenye hivyo vituo ili kupata dawa, na huko kwenye vituo wakati mwingine njaa inawafanya wanashindwa pia kwenda kwenye vile vituo kwa ajili ya kuchukua dawa wanazopasa. Na mara nyingi wanaenda mara moja kwa mwezi au mara mbili au mara moja baada ya miezi miwili kulingana na madaktari wanavyowaambia. Kwenye vituo tulikuwa zamani au siku za nyuma, UNICEF ilikuwa inasaidia kutoa chakula. Kwa mtoto anapoenda kwenye kituo anakuta kuna chakula, kwa hiyo anavutiwa kwenda kwenye vile vituo. Sasa watoto wadogo wanaoenda kwenye kituo wanatembea umbali mrefu, wanapanda daladala, na wakati mwingine hawana mtu anayewasindikiza kwa sababu ya gharama za nauli na vitu vya namna hiyo. Matokeo yake ni kwamba watoto hawaendi, au wale wanaotumia dawa hawatumii sawa sawa, au hawaendi kuchukua hizo dawa. Sasa ombi lililo kwetu ni kwamba kwa siku hii ya wagonjwa duniani, hawa watoto wetu ni wagonjwa pia, kwa kuwa kama kiwango cha virusi bado kinabaki kiko juu, maana yake wataugua mara nyingi zaidi na wengi watakufa. Ambacho tunaweza kusaidia katika siku hii ya ukimwi duniani, tunaweza kutoa michango yetu ikaenda kwenye michango yetu ya fedha kusaidia zile CTCs, vile vituo vya kutoa dawa za ARV, hivyo kwamba waweze watoto hao wanapokuja kwenye vile vituo waweze kupata chakula, kwa sababu wanakaa kwenye vile vituo muda mrefu. Anapoenda anakuta kuna queue, kuna msongamano wa watu wengi, anakaa mpaka mchana. Mtoto anaona kama kwenda kwenye kituo ni kazi. Na wakati mwingine watoto wengi wanaoishi na virusi hawajui kama wana virusi. Matokeo yake pia unapomwambia azingatie dawa inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo wito ambao tungeutoa pia katika siku hii ya ukimwi, siku ya wagonjwa duniani, ni kuhakikisha kwamba tunatoa misaada yetu, michango yetu kwa ajili ya kusaidia pia vile vituo vinavyotoa huduma ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, ili walau waweze kuwa na vyo chakula, kwa sababu watoto kwenye vile vituo wanapopata chakula wanapata nafasi pia ya kufundishwa kuhusu kuzingatia dawa, wanafundishwa namna ya kukwepa msongo, wanafundishwa namna ya kuzuia maambukizi mapya na vitu vya namna hiyo, ambapo pia inasaidia wasaidia wao wenyewe na isaidia wale watoto wengine ambao pia wanaishi na watoto wetu wenye virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ndugu waumini, katika siku hii tuweze kuwaombea wenzetu wagonjwa, tuweze kufanya matendo ya huruma yatakayosaidia basi wao kutojihisi wapweke katika jamii yetu. Tumsifu Yesu Kristo.